Kupenda nchi yetu maana yake kwamba ni sambamba na swala la uzalendo. Uzalendo ni pale ambapo mtu anapoona kwamba kuna mchango wake unahitajika katika jamii ya Watanzania na kuna kile ambacho anatakiwa kifanye kusudi akiondoka watu watakumbuka. Nakumbuka Rais wa Marekani George Washington, kama sio Kennedy, alisema kwamba kabla hujasema kwamba serikali ikufanyie nini, lakini wewe kwanza jiulize umeifanyia nini au unataka kuifanyia nini nchi yako. Mambo mengi tumeona kwa Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, yeye mchango wake na nini amekifanya, na vijana wengi ndani ya nchi yetu wanatambua nini alikifanya kwa ajili ya Tanzania yake. Sasa nini tunatakiwa kufanya ni sisi vijana wenyewe. Je, tuko tayari kufanya jambo kwa ajili ya nchi yetu? Tunafanya wapi? Tunapokuwa na maadili mema ni moja ya kufanya jambo kubwa sana kwa nchi yako. Kufanya kazi kwa bidii katika eneo ambalo umekabidhiwa, hiyo ni moja ya kufanya jambo kubwa katika nchi yako. Wewe mkandarasi umepewa kisha mradi ambao pesa za walipa kodi zinatumika, ni moja ya sehemu ya kufanya jambo katika nchi yako. Sisi ambao tumeaminiwa katika nafasi zetu tukiwa vijana, nini tunafundishwa kutokana na maisha ya Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa? Ni pale tunapokabidhiwa majukumu ni kuyafanya kwa weledi, kufanya kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa miradi ikamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Hayo ndiyo ambayo tunatakiwa kuendelea kujifunza kutoka kwa wazee wetu, yale ambayo wameyafanya. Mheshimiwa Fredi, nikuhakikishie kwamba mimi ni mmoja vijana ambao wanapenda kuendelea kujifunza, lakini haya ya wazee wetu tutaenda kuyafanya kwa vitendo ili kuwaenzi na kuonyesha kwamba walipanda mbegu na imeshaanza kumea. Na sisi tutahakikisha kwamba tunawaheshimisha, kuhakikisha kwamba yale ambayo tulitamani wayafanye na hawakuweza, sisi tutaenda kuyaendeleza, na hasa katika sekta ya maji. Sasa sisi tutahakikisha kwamba tunasimama kidete. Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa hakuwa kikwazo kwa wananchi kupata maji safi na salama, isipokuwa alikuwa njia na maono yake yalisababisha miradi mingi ya maji ilijengwa katika kipindi chake. Na sisi kupitia kwa usimamizi mahiri kabisa wa waziri wetu Jumaa Aweso, tunaona kabisa kwamba tunaendelea kutokuwa kikwazo cha wananchi kupata huduma ya maji safi na salama, lakini toshelevu. Hayo ndiyo matamanio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutaka wananchi wake wa Tanzania kuendelea kupata fursa mbalimbali kupitia fedha anazozishusha za miradi. Watanzania watapata fursa ya kufanya hayo yote, lakini tuombeane heri, lakini miradi yetu tunayokabidhiwa ikakamilike. Itakuwa ni sehemu ya uzalendo, itakuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba kweli sote tunaipenda nchi yetu ya Tanzania. Ukichukua mradi na ukasuasua na ukakomea njiani, wewe umehujumu pesa za walipa kodi wa Tanzania. Ukiona mradi huuwezi, ni vizuri ukakaa pembeni na wengine wakachukua, kwa sababu yote hayo tunaamini kwamba ni kuenzi maono mazuri ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliasisi uzalendo na kutuunganisha na kutuweka kuwa watu wenye umoja na mshikamano. Lakini wazee wetu Mheshimiwa hayati Ngoyai Lowassa, yale aliyoyafanya, sidhani kuna Mtanzania kijana wa umri wangu asiyemfahamu hayati Edward Ngoyai Lowassa, na anamfahamu kwa uchapakazi, kwa kutochoka na kwa kutoogopa kuchukua maamuzi magumu. Mheshimiwa Fred, ndani ya Monduli hatutaogopa kuchukua maamuzi magumu, hata yawe mabovu, lakini ni lazima tutume salamu ya kwamba ndani ya eneo ambalo tunahitaji sana maji kwa haraka tutachukua maamuzi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana Monduli.
Karibu Monduli, karibu Ngarash. Sisi ni wa Monduli, huko ndo nyumbani kwetu. Na siku nyingine, siku Mungu ikifika siku yake, tuta saa na mimi nikija nikiwa na walakini kidogo, nakuja naambia bwana chifu vipi? Na saa unaenda tu, una amani. Kwa hiyo hana jina jingine zaidi ya Edward Lowassa. Hatuna utangulizi marehemu hayati, hatuna hilo jina. Kwa hiyo naomba hii kila mtu afahamu kwanza hilo. Lakini nakushukuru sana. Tunashukuru. Tunaomba pia utupelekee salamu Bariadi. Bariadi tuna ndugu zetu kule wengi, na mzee wetu umsalimie sana. Umsalimie sana kabisa. Nishukuru jamani kwa ziara nzima, ziara kubwa nzito iko imenenepa vizuri. Nishukuru kwa ushirikiano mkubwa kwa kakaangu Mheshimiwa DC. Tumepata DC ambaye haongei sana, lakini kwa ushirikiano kwa kazi za maendeleo ni mtu ambaye anasimamia vitu sawa sawa. Sawa sawa. Yaani siongee kwa sababu namsifia, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri kwa
Bahati nzuri namjua, alikuwa DC wangu.
nikiongea naongea ya moyoni. Huyu tumepata mkuu wa wilaya ambaye kwa kweli anasimamia mambo ya Monduli sawa sawa mno mno sana. Mheshimiwa DC, kwa kweli kutoka sakafu ya moyo wangu nakushukuru. Una timu ya watu mainjinia ambao wako nyuma yako. Kuna kakaangu Rujomba hapo wa Usa, kuna mzee wangu Makaidi, kuna kakaangu Msaki. Kwamba maji ya Monduli wanayajua, wanayajua vizuri ndani nje, na wamesimamia kutoka kwa mioyo yao. Hata wakati mnapiga kelele, lakini pia unakuta naandaliwa nondo vizuri za kupiga kelele na hawa watu hapa. Wanajua ukienda hivi utakosea. Wakati mzee anakwenda pale Misri kwenda kuwaambia serikali ya Misri kwamba tumeamua na mtu fanye chochote, mzee Mkapa alimpa walinzi. Walinzi walikuwa waandishi wa vyombo vya habari, wakalipiwa waandishi kama 20, ambiwa hao ndio watakulinda. Kwa mzee siku moja anatuhadisia nyumbani, anasema siku anasimama pale kuongea na Wamisri alikuwa anatetemeka. Kwa akachukua Biblia akasali, akasema ndio siku yangu ya mwisho. Na Wamisri ni watu wakorofi kidogo. Akasema lazima tutoe kauli. Ziwa Victoria na mkataba na mkoloni wa mwaka 1920 22. Leo wa mama yetu wa pale Shinyanga wanakwenda kuchota maji kilomita 10, lakini ziwa liko hapo wanashindwa kutumia. Akawaambia mtanisamehe, tumeamua kama nchi wa Tanzania maji haya mkumbuke kwamba Misri chanzo cha maji peke yake ni ziwa Victoria, lakini ilikuwa kanda yote ile haikuweza kutumia maji yale. Alikwenda Misri akawaambia tumeamua kama nchi haya maji sasa wananchi wa Tanzania tunayatumia. Mkataba huo wa Uingereza, na walitishiwa wakasema tutakosa misaada, lakini walisimama, akasimama imara, yamefika mpaka Tabora. Ni jambo kubwa sana kwa Wizara ya Maji. Kwa naombeni nyinyi wa Wizara ya Maji, kwa historia, siku moja mtafute jambo la kumkumbuka mzee, mseme kwamba alifanya maamuzi magumu, magumu, magumu sana, magumu sana. Akaenda kule akasema maji ya Lake Victoria yaende kote kule kanda ya Ziwa, na amesaidia sana watu wote. Ndugu yangu hapa huyu ni shuhuda, amehudumu kule miaka mingi, ndugu yangu Mheshimiwa DC. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, jamani, sina maneno mengi sana.